Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa 3 mwaka 2026, siku ya Jumamosi.
Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kubwa, usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika comment. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kubwa tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni uhalifu wapungua 10%, wizi waongoza, wanaume vinara magerezani wala rushwa wawili. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Hichilema mpongeza Rais Samia utekelezaji ajenda nishati Afrika, habari katika ukurasa wa 8. Wasira aonya walioanza mbio za urais 2030, habari katika ukurasa wa 7. Simulizi Lukuvi alivyogusa maisha ya wengi. Mwigulu Mpango asema alikuwa hazina kubwa kwa serikali. Wabunge wamlilia, waahidi kuenzi utendaji weledi wake kazini, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi, ushirikiano wa sekta ya umma binafsi muhimu mkumbi tu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mmea ufuku wa koko tutauboresha hatutawekeza, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Mbaroni kwa utapeli akijifanya bubu, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenyewe limeandika MPINA akumbuka umafia wa Lukuvi ulivyomuokoa, azimulia alivyomwekea kikao, kufungiwa mlango asipige kura, kukataa bajeti ya serikali bungeni. Dr. Mwigulu hawaongoza wabunge kumwaga. Mengi yasimuliwa. Ndugu wa Lukuvi waomba radhi kwa niaba, wasema hakuwa na mbuyu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 2 pamoja na ukurasa wa 3 wa gazeti hili. 30 miaka ambayo William Lukuvi amehudumu kama mbunge wa Isimani kwa vipindi 6 mfululizo. Pia amepata kushika nafasi mbalimbali za uongozi ikiwamo mkuu wa mkoa. Nukuu ya Luhaga Mpina katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili inasema, tulipotoka kuzungumza mara mlango wa bunge ulifungwa ghafla, na nilipotaka kuingia walinizuia kabisa, lakini yeye akaingia. Kwa wakati ule niliumia sana, lakini baadaye nilimshukuru sana Mheshimiwa Lukuvi, na leo nina maumivu kwamba tumempoteza mtu. AI, matumizi ya akili unde yanavyolazimisha mageuzi vyuo vikuu, habari katika ukurasa wa 10. Tiba mpya kuboresha via vya uzazi, urembo sehemu za siri, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. CCM yabebeshwa zigo la NIDA Kagera, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika starehe, safari ya nanga kutoka hotelini hadi uchekeshaji, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi.
Lukiza Autism Foundation ikishirikiana na Wizara ya Afya inakuletea msimu wa 5 wa mbio pendwa jumuishi, mbio ya usonji Run for Autism Tanzania Half Marathon itakayofanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2026 Oyster Bay jijini Dar es Salaam. Malengo ya mbio hii ni kuadhimisha siku ya kuelimisha jamii kuhusu hali ya usonji duniani, kuhimiza mtindo bora wa maisha wa kufanya mazoezi, kuwashawishi wanafamilia wote wenye wanafamilia wenye usonji au ulemavu mwingine kutofungia ndani, wakutanisha na wadau mbalimbali wa usonji kwa lengo la kujuana, kufurahi pamoja na kuongelea haki na mahitaji ya watu wenye usonji na hali nyingine. Fedha zitakazopatikana zitaendeleza utekelezaji
Wa mradi wa ustawi wa kila mtoto, viashiria vya usonji. Gharama za usajili ni shilingi 35,000 tu. Kujisajili sasa, ingia kwenye tovuti ya www.runforautismmarathon.co.tz au piga simu namba 0783639335.
Tunatazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kiongozi mstaafu CCM familia yake wafa maji. Ni baada ya gari walilokuwa wakisafiria kusombwa na maji ya mto la kutwa umbali wa mita 100 kutoka eneo la tukio. Mwili wa mtoto dereva bado haijapatikana. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nukuu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, katibu wa siasa na uenezi CCM mkoa wa Singida Alphonse Luangi ikisema alipofika darajani walikuta maji yamejaa, gari lao likapigwa na maji. Hadi kufikia saa 3 asubuhi hakuna mwili uliokuwa umeokolewa, lakini gari limeonekana umbali wa mita 100 kutoka eneo la tukio. Pia suruali, viatu na mtandio vimepatikana. TRA kutoa punguzo la kodi mafuta ya kula kutoka Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 7. Mwigulu akemea tabia ya Watanzania kufurahia vifo vya wengine. Habari katika ukurasa wa pili. Hamad atoa moyoni kutoroka wafungwa Zanzibar. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Kumbukumbu ya Balozi Mwapachu, Profesa Mwandosya amtaja kama msomi aliyejali utu. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 5. Ofisa ardhi kortini kwa kutoa taarifa za uongo miliki wa mali. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tazame sasa gazeti Uhuru kweli daima Jumamosi ya leo lenyewe limeandika sifa kemkem za Lukuvi, kiongozi mkongwe, mchapakazi, mzalendo, mwalimu hazina, mshauri, mlezi, nguzo, msikivu, mtiifu, mahiri. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Heshima za mwisho, habari picha ikimwonyesha Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba akitoa heshima za mwisho kwa jeneza lenye mwili wa aliyekuwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu na watu wenye ulemavu, marehemu William Lukuvi katika viwanja vya bunge jijini Dodoma jana. Wasira kemea walioanza mbio za urais CCM, habari katika ukurasa wa 7. Kiongozi madhabahu yasitumike kuhubiri chuki, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Mkuchika akumbusha jamii amani ndiyo habari ya mjini, habari katika ukurasa wa 3. Waliokumbwa na mafuriko Rungwe kushikwa mkono, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Gazeti Mwanahabari ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwigulu, Mungu ndio mwanzilishi na mwisho wa maisha. Aongoza waombolezaji kuaga mwili wa Lukuvi Dodoma jana. Abainisha kuwa alikuwa akiwasiliana naye mara kwa mara kuhusu kazi hadi muda mfupi kabla ya kupokea taarifa ya kubadilika kwa hali yake ya afya. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili. Wasira watolea uvivu wanaoanza mbio za urais, habari katika ukurasa wa 3. Mradi wa DMDP 2 kujenga kilomita 42.78 za lami Kigamboni, habari katika ukurasa wa pili. Waziri Ndejembi, Waziri Chikote wa Zambia wajadili ushirikiano wa sekta nishati, habari katika ukurasa wa pili. Tanzania yang'ara kimataifa kwa usimamizi bora wa deni la serikali, habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Mwanahabari katika ukurasa wake wa mbili.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu. Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Mji Mwema. Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka ya kitaalamu na ya kuaminika.
Na sasa tukiwekia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, na gazeti ya Mwanaspoti lenyewe limeandika kocha ataja watatu Yanga, wawili kitanzini, kigogo afafanua jambo. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Ijayo ni April 4, Yanga dhidi ya Tanzania Prisons KMC Complex. Msimamo wa ligi kuu Tanzania bara top 4, Yanga inaongozwa ikiwa na alama 38 baada ya kucheza mechi 16, wakati Azam katika nafasi ya na alama 29 mara baada ya kucheza michezo 15. Simba katika nafasi ya tatu ikiwa na alama 28 ikiwa imecheza michezo 13. JKT Tanzania katika nafasi ya 4 Na alama 28 ikiwa imecheza michezo 17. Azam yaipeleka Simba machinjioni, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani. Tanzania yawashusha Waarabu CAF, habari katika kurasa za ndani. Mbwa wa robot kombe la dunia, mpango mpya wa usalama Mexico kwa ajili ya fainali ya kombe la dunia zinazotarajiwa kupigwa katika nchi tatu za Amerika inaonyesha kwamba undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 8. Mechi 78 kati ya 104 za kombe la dunia 2026 zitachezwa Marekani. Nyuma ya pazia, Edo Kumwembe, Mo Salah hatatembea peke yake, tutamlinda. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 15. Ya kirafiki leo Ijumaa ni Marekani dhidi ya Ubelgiji saa 4 na dakika 30 usiku Mercedes Benz. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenyewe limeandika Diarra Simba matatani, chipukizi 3,000 kushiriki riadha da, habari katika kurasa za ndani. Gamondi aomba radhi ya mashabiki, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ancelotti awapuuza mashabiki Brazil, habari katika ukurasa wa 22. Pamba yajiweka sawa ligi kuu shirikisho, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo. Tumalize na utazama ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe lenye limeandika Diarra kuiwahi dabi Simba Sports Club ikilimwa fine, bodi ya ligi yaendelea kuwashushia rungu waamuzi ambao wanaboronga katika mechi zao. Ndani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 23. Gamondi afunguka Stars imewaangusha, habari katika ukurasa wa 23. Club Salah anaondoka kama mchezaji, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii, na gazeti hili linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari hapa Toka Zamani.